Ulikuwa unaweza, kwa nini dhambi inakushinda? Baada ya wewe kuishinda, kwa nini dhambi inakushinda? Ni kwa sababu nguvu ile ya Roho Mtakatifu haiko kwenye maisha yako. Lakini kama ukiwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza kushinda. Kwa nini? Atakufundisha ni namna gani unaweza kuepuka, ni namna gani unaweza kujitenga mbali na dhambi. Atakuongoza na atakuongoza njia sahihi ya kupita. Unapokutana na jaribu, Roho Mtakatifu anakuongoza ili uweze kulivuka jaribu lako. Anakwambia pita hii. Na utakapopita njia hii, kweli utaona matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Kweli utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Hitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa thamani sana. Roho Mtakatifu ni wa thamani sana. Roho Mtakatifu ni wa thamani sana. Kanisa, tumhitaji Roho Mtakatifu. Katika nyakati hizi za mwisho tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani sio ndogo, kubwa. Ndio maana wakasema iwepo na miaka ya uamsho. Kwa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu inahitajika. Hiyo sio nguvu ya ziada. Hiyo ni nguvu inayojitosheleza. Inahitajika nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tukaangalie kitabu cha Matendo, Matendo 5:12. Na pia ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kutenda mambo ya ajabu. Tunaweza tukajiuliza, hivi kwa nini kanisa la kwanza ishara na miujiza vilifanyika? Kwa nini leo ishara na miujiza havipo? Havipo kwa watu. Kwa nini? Mioyo ya watu, ile shauku ya kumtamani huyu Roho Mtakatifu haipo. Tunatembea katika hali ya mazoea, viburi na moyo wa ukaidi umejaa kwenye vifua vyetu. Tunaporekebishwa hatutaki kugeuka. Watumishi wa Mungu wanajaribu kufanya juu chini kumgeuza mtu huyu, lakini hageuki kwa sababu ya mioyo ya ukaidi, moyo wa ukaidi. Lakini kama tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza ikatusaidia na inaweza ikakusaidia kufanya mambo makubwa. Sio mpaka mitume tu, sio mpaka wachungaji tu ndio wafanye ishara na miujiza. Hata wewe Mungu anaweza akatumia mikono yako. Kupitia wewe watu wakapona, kupitia wewe mabubu wakaona, kupitia wewe viziwi wakasikia, kupitia wewe viwete wakatembea, kupitia wewe. Lakini uponye na Mungu. Lakini umeipokeaje hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Umeipokeaje hiyo neema ya Mungu kwenye maisha yako? Naamini kabisa unaweza kufanya mambo makubwa. Mtamani huyu Roho Mtakatifu leo apige hatua upya na wewe. Mtamani huyu Roho Mtakatifu apige hatua nyingine tena na wewe. Usiishi katika hali ya mazoea. Usiishi katika hali ya mazoea. Muhitaji huyu Roho Mtakatifu ili apige hatua nyingine na wewe. Kwa huo huo uwezo aliyokupa unaweza kupiga hatua na kwenda sehemu nyingine. Unaweza kupiga hatua katika ulimwengu wa roho na kila kilichopo kwenye ulimwengu wa roho kikakutii, kwa sababu una nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha vitu vya mbali zaidi kuliko hata unavyofikiria. Maana Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia yale ambayo kwa akili za kibinadamu hukuwahi kuyafikiria wala kuyawaza. Mnanielewa jamani? Mnanielewa kanisa? Kama mnanielewa mchapie Bwana Yesu. Ihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, ninakuhitaji. Kama Unaweza kutembea na mitume na kina Paulo, hata leo unaweza ukatembea na mimi pia. Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu wetu asiyekuwa na upendeleo. Huyo ni Mungu. Ukimuita yeye anasimama na kutenda na kuleta majibu kamili kwenye maisha yako. Kwa nini? Unaitamani ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kushinda yale uliyoyashinda. Wakati mwingine unaona kabisa unapita kwenye wakati mgumu, unapita kwenye changamoto, unapita mahali pagumu, unaomba, unaona kama Mungu hakusikii, unalia, unaona kama vile yani haulii, unajaribu kufanya vyovyote, lakini unaona haiwezekani. Lakini Mungu anaweza kukusaidia, anakuvusha, kwa sababu yeye huwa anaachilia neema ya kuvuka na kwenda upande wa pili. Yeye huwa anaachilia neema ya kuvuka na kwenda sehemu nyingine. Uhitaji Roho Mtakatifu. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu. Hebu utambue uthamani wa Roho Mtakatifu. Utambue uthamani wa Roho Mtakatifu. Ukiwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza kufanya mambo ya ajabu. Unaweza kufanya mambo makubwa. Na ukiwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu anaachilia vipawa na karama kwenye maisha yako. Anaachilia vipawa na karama kwenye maisha yako. Unatenda mambo ya ajabu. Haleluya. Mungu anaachilia vipawa na karama. Matokeo yake tunaanza kuona mtu huyu anaanza kupiga hatua. Anaanza kupiga hatua moja baada ya nyingine. Mtaanza kuona mtu huyu anasogea mbele. Na ukiwa na nguvu hii ya Roho Mtakatifu, lazima shauku ya ibada itakuwa ndani yako. Shauku ya maombi itakuwa ndani yako. Na hii nguvu inapatikanaje? Magoti. Kubali kusugua magoti. Usijionee huruma. Unaweza ukajionea huruma ukasema, sasa mimi niwe nafunga. Nafunga na kuomba. Niwe nafunga na kuomba mimi, nguo zangu zitanitea. Kwanza nitakonda. Usiangalie mwili huu wa nje. Huu mwili wa nje mahali pake ni hapa. Angalia mwili wa ndani ambayo ni nafsi, ambayo yenyewe haifi. Usiangalie mwili wa nje, angalia mwili wa ndani. Bora mwili wa nje upuputike, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni shujaa. Hata shetani akikutana na wewe anatetemeka. Hata shetani akikutana na wewe anatetemeka katika ulimwengu wa roho. Hitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili kusaidie kushinda. Hitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili kusaidie kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Unaweza ukalalamika sana, kwa nini mimi shetani ananionea? Kwa nini mimi adui ananionea? Lakini je, ndani yako kuna nguvu ya Roho Mtakatifu? Unakuja unalalamika, mchungaji, nimenigwa usiku. Nimelala nasikia nanigwa kabisa, yani nanigwa, yani nakabwa. Angalia ni wapi umeacha gepu hadi huyo jamaa akapita kuja kukukaba. Angalia ni wapi umeacha gepu hadi huyo adui akapita kuja kuyashughulikia maisha yako. Lakini kama ukiwa na nguvu ya Mungu, hawezi kusogea. Hawezi kusogea. Ndio maana kanisa la kwanza walimhitaji Roho Mtakatifu akatembea nao na wakatenda mambo ya ajabu. Ishara na miujiza vikaambatana nao. Ishara na maajabu vikaambatana nao. Kwa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake ndio inaweza kulitoa kanisa mahali fulani na kulipeleka sehemu nyingine.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kukushinda majaribu, inaweza kukusaidia kushinda majaribu na vikwazo vya adui na kukupeleka sehemu nyingine. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu nyingine inayoweza kukubeba wewe isipokuwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Basi kanisa, itamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Itamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Inaweza kukusaidia, inaweza kukutoa hapa na kukupeleka sehemu nyingine. Wakati mwingine unaweza ukajidharau, ukaona mimi nitawezaje? Mimi siwezi, mimi ni mdogo, mimi sijui kuongea. Musa mwenyewe Mungu alipomwambia Musa, wewe ndio utakayeliokoa taifa langu, Musa alikuwa na kigugumizi, akaanza kupiga mahesabu. Sasa itakuwaje? Nitafanyaje? Nitaendaje kuongea na Farao? Akamwambia Mungu, mimi siwezi. Mungu, mimi siwezi. Alipolalamika sana, Mungu akampa msaidizi. Akamwambia Musa, kaifanya kazi hii. Hebu muhitaji Mungu. Uliposhindwa mwambie Mungu siwezi, ili Mungu aachilie usaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atembee na wewe. Mwambie Mungu siwezi bila wewe, ili aachilie nguvu yake ya Roho Mtakatifu iweze kutembea na wewe tena.